Tanasha Donna na Zari vimeumana. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana kwa sasa hivi yupo karibu sana na mtoto Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha, ukilinganisha na ukaribu wake na watoto wa Zari the Boss Lady. Sasa Zari ameweza kuingia live na kuzungumza mambo mengi kuhusiana na yale ambayo wameweza kugombana yeye na Diamond Platnumz kuhusiana na masuala mazima ya kifamilia, lakini pia ameweza kugusia na kudai kwamba familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimchochea Diamond Platnumz kumpenda sana mtoto Naseeb Junior kuliko hata wakina Tiffah pamoja na Nillan. Lakini ukiangalia kikawaida Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tiffah pamoja na Nillan, tofauti na vile ambavyo wao ama wanawake wao huaga wanachukulia, kwa sababu tunajua watoto wa kike huaga kuna wivu fulani hivi baina yao binafsi. Sasa tunajua Diamond Platnumz yeye anawapenda sana watoto wake kama vile ambavyo tunaona akiwafanyia surprises mbalimbali, kuwapeleka mavacation na vitu kama hivyo hapo and such stuff. Sasa Zari ameweza kuingia live na kuonesha kwamba ni kwa namna gani amechukiwa na Diamond Platnumz kwa sasa hivi kuwa karibu sana na mtoto Naseeb Junior kulinganisha na kina Tiffah. Sasa Diamond kwa upande wake ameweza kufunguka na kudai kwamba Zari amekuwa ni kigeugeu kwa muda mrefu sana, kwa sababu Diamond Platnumz alitaka watoto waje Tanzania kwa muda fulani, lakini Zari alionekanika kama kuleta ubishi na kukaza watoto wasiweze kuja. Sasa Diamond Platnumz alionekanika akisema pia amefanya jitihada mbalimbali kuhusiana na watoto wake kuja. Yeye amekuwa tu akidai Diamond akiwataka watoto aende South Africa. Sasa ni kitu ambacho Diamond ana kazi zake binafsi pia za kiofisi, hivyo inakuwa sio rahisi mara kwa mara kuweza kwenda kuonana na watoto. Mara nyingi huaga akiwa free ndio huaga anatumia nafasi hiyo kwenda kuonana na watoto wake. Sasa Zari ameonekana kama kuleta ubishi pamoja na kama kuingiza wivu kwenye masuala mazima ya mapenzi ya mzazi pamoja na watoto. Sasa hiki ni kitu ambacho sio kizuri na hakifai kabisa kwenye jamii. Sasa baadhi ya watu kama Mange Kimambi ameonekana akimvaa na kumponda Zari kwa haya ambayo anayafanya, kwa sababu ameonekanika akiwa na wivu mkubwa sana kwa Tanasha na kuhisi kwamba Diamond Platnumz atahamisha mapenzi yake makubwa sana kwenda kwa mtoto Naseeb Junior. Hivyo basi kwa vyovyote hata umiliki wa hata baadhi ya mali za Diamond Platnumz anahisi utapelekwa ama kuandikwa kwa Naseeb Junior tofauti na watoto wake, kitu ambacho sio sahihi. Sasa hayo ndio ambayo yanazidi kujiri huko mitandaoni, na tunaona mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa wakikomenti na kulizungumzia swala hili kwa namna tofauti tofauti. Kuna wale ambao walikuwa wakidai kwamba Zari ana sababu yake ya msingi ya kufanya hivyo, lakini wapo wale ambao walikuwa wakikataa kumuunga mkono na wakimpinga yale ambayo Zari amefanya. Sasa wewe kama shabiki mpendwa, nawe pia unaweza ukaacha tu maoni yako, unahisi yupi yuko sahihi kati ya Zari na Diamond Platnumz. Na cha msingi tu mimi nakukumbusha usisahau kusubscribe ili kupata mwendelezo wa habari na exclusive news kama hizi kila siku hapa hapa. Mimi niseme tu till the next time, have a good time, noma sana.